Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine ambaye katupa uhai na uzima wa kuweza kukutana na wapenzi watazamaji leo katika kipindi chetu hiki ambacho kinaendelea kuzungumzia ahkam za kisheria ambazo zinazomhusu Muislamu, na tukiwa tumemaliza kuhusiana na maswali muhimu ambayo kiukweli ni ya msingi kwa Muislamu kuyajua. Leo Mwenyezi Mungu akipenda tunaingia katika kipengele kingine ambacho ni moja katika mambo yaliyosheheni katika kitabu chetu kinachozungumzia A'malul Qulub. A'malul Qulub ni matendo ya moyo, yani moyo ambao tunaumiliki, tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zawadi hii tuliyopewa, basi moyo huu una matendo yake, una matendo yake. Kwa hiyo inshallah tutajitahidi kuzungumzia kuhusiana na A'malul Qulub kwa ufupi, na tutaenda kidogo spidi kwa sababu ya muda ili tuweze kumaliza. Kwa wale wanaofuatilia inshallah tuwe vizuri na tufuatilie kwa makini, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi na haya tunayozungumza yawe katika amali zetu na matendo yetu mema siku ya Kiyama. Mpenzi mtazamaji, A'malul Qulub, bila shaka unajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu hakumwacha hivyo hivyo, alimwekea ndani ya nafsi yake kiungo ambacho ndio engine ambayo inayomuongoza mwanadamu. Mwanadamu anaongozwa na vitu vingi, lakini kiongozi mama wa mwanadamu ni moyo ambao uliomo katika nafsi yake. Wanachuoni wametofautiana kuhusiana na moyo. Kuna wanaosema moyo ni nafsi, kuna wanaosema moyo ni ile nyama, kuna wanaosema moyo ni roho. Almuhimu ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala wa inna fil jasadi mudgha, fahamu kwamba hakika katika mwili wa mwanadamu kuna mnofu. Idha saluhat, ule mnofu unapokuwa sawa, salaha aljasadu kullu, mwili mzima unakuwa sawa. Wa idha fasadat, na ule moyo unapoharibika, fasada aljasadu kullu, basi mwili mzima unakuwa umeharibika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ala wa huwa alqalb, basi fahamu kiungo hicho ni huo moyo. Kwa hiyo ndani ya nafsi ya mwanadamu kuna moyo ambao unapotengamaa basi viungo vyote vinatengamaa, vinakuwa safi. Lakini unapoharibika viumbe vyote vya mwanadamu vinaharibika. Bila shaka tunaona anapokuwa mtu ni mwizi, basi kilichofanya awe ni mwizi ni moyo wake. Anapokuwa ni mtu mzinifu, kinachofanya awe ni mzinifu ni moyo wake. Anapokuwa mtu, yani maasi yoyote ambayo mtu anayafanya, asilimia kubwa yanatokana na nafsi yake. Kwa hiyo kwa kweli mtu kuwa na uchamungu na kuwa na imani ndio solution pekee ya kuunyosha na kuongoza moyo. Ndio hapa anasema mtu anasema fahuwa mahalul imani wa taqwa, kwa sababu moyo ndio sehemu ya uchamungu na ndio sehemu ya imani. Au al-kufru wa nifaq wa shirki, au katika moyo ndio kunapatikana ukafiri, ndio upatikana unafiki, lakini pia ndio unapopatikana ushirikina. Qala sallallahu alaihi wasallama, tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosisitiza kuhusiana na swala la moyo aliposema attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa. Alikuwa anaashiria kifuani kwake mara tatu kwa kusema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Kwa Muislamu unapaswa kujua kwamba jambo la kwanza ambalo unapaswa kulitengeneza ni moyo wako na nafsi yako. Nafsi yako ikiwa salama, moyo wako utakuwa salama, mwili wako utakuwa salama, viungo vyako vitakuwa salama, matendo yako yatakuwa vizuri. Lakini moyo ukiwa hovyo, ukiwa umeharibika, kila utakachokifanya kitakuwa ni cha hovyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usitafute mchawi, usitafute mchawi kabisa. Angalia, jikague nafsi yako kabla haujakaguliwa. Kwa hiyo ukiangalia nafsi yako ukoje, utaujua moyo wako uko vipi. Ndugu zangu katika imani, katika matendo ya moyo, kwanza kabisa wal iman, asema al imanu i'tiqadun wa qawlun wa amal. Kitu cha kwanza katika matendo ya moyo ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moyo unapaswa kuwa ni wenye kumwamini Allah Tabaraka wa Ta'ala. Umwamini Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye anayetoa riziki, yeye ndiye anayehuisha, yeye ndiye anayefisha. Lakini pia moyo umwamini Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, na moyo umwamini Mwenyezi Mungu kwamba mambo yote duniani yanatekelezwa na kufanywa kwa mujibu wa vile ambavyo anavyotaka Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo nini maana ya imani? Al-imanu i'tiqadun wa qawlun wa amal. Imani ni mambo matatu.
Imani ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuamini, lakini jambo la pili ni kusema, lakini jambo la tatu ni kufanya. Kwa hiyo mtu anatakiwa aamini ndani ya moyo wake. Umeona, sehemu ya imani ni moyoni. Imani yako iwe salama moyoni. Baada ya kuwa salama ile imani yako, utamke katika ulimi wako. Baada ya kutamka katika ule ulimi, utekeleze. Kwa hiyo mara nyingi viungo vinafuata yale yaliyoko katika moyo. Mara nyingi ulimi unatamka yale yaliyoko katika moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio kituo kikubwa cha matendo ya mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani ni muhimu sana. Wal-i'tiqadu alqalbi huwa qawlu lisani, na kuamini katika moyo ni wa qawlu lisani, na kutamka kwa ulimi, wa amalu aljawarih, na kufanya wa amalu alqalbi liljawarih, na kufanya na kuvifanya viungo vitekeleze yale maamrisho ya moyo. Haya ndio mambo ambayo, hayo ndio ambayo yanayotokea kwa mwanadamu. Bi maana kwamba mwanadamu anatakiwa moyo wake ukiwa salama unatuma ishara kwenye ulimi, ulimi unatamka, ulimi ukishatamka viungo navyo vinatekeleza kujumuika pamoja katika kuwakilisha au kutekeleza yale maamrisho ambayo yaliyotolewa na moyo. Falqalbu yu'minu wa yusaddiq, moyo, kitu cha kwanza, moyo unaamini na kusadikisha, hilo ni la kwanza. Falqalbu, moyo, yu'minu wa yusaddiq, moyo unaamini na kusadikisha. Asema fayuntiju qawlu shahada, moyo ukishaamini na kusadikisha unazalisha kutamka shahada, mtu anakuwa Muislamu, na shahada anaitoa mtu katika ulimi wake, anaitamka. Thumma ya'malu alqalbu, kisha baada ya kutamka, ya'malu alqalbu amalahu min mahabbatin wa khawfi, kisha moyo unafanya kazi yake, ima ni mapenzi au kuhofu au rajaa. Fayataharaku lisan lidhikran, basi ulimi unafanya haraka sasa ya kutamka yale maneno kulingana na khaufu au rajaa au tawakkul. Wa qira'atu alqur'ani, na ulimi unaanza kusoma Qur'ani. Watataharaku aljawarihi, na viungo vingine vinaanza kufanya harakati za kusujudu na kurukuu. Wa fi'lan liswalihat, na kufanya matendo mema, allati tuqarribu ila Allahi azza wa jalla, matendo ambayo yanafanya ule moyo uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Faljasadu tabi'un lilqalbi, kwa maana hiyo sasa ni kwamba mwili mzima unafuata maamrisho ya moyo. Fala yastaqiru shay'un fil qalb, hakuna chochote kinachostakiri au kutulizana ndani ya moyo, illa dhahara mujibahu wa maktadhahu ala albadani, isipokuwa kinajionyesha katika mwili wake. Kwa hiyo mtu anayekwenda kuswali, mpenzi mtazamaji, anakwenda kuswali ishara inayoonyesha kwamba moyo wake uko vizuri. Mtu anafunga, kitendo cha kufunga ni kuonyesha kwamba ndani ya moyo wake kuna amri zimetoka kwamba funga. Na hakadha, ndugu zangu katika imani, na haya ndio maisha yetu. Kwa nini mtunzi ameanza kutaja mambo haya? Anataka kutueleza kwamba markazi, senta kubwa ya mwanadamu ni kwenye moyo wake. Mtu anapoacha kuswali maana yake moyo wake umekufa. Mtu anaposwali maana yake moyo wake uko hai. Mtu anapoacha kusoma Qur'ani moyo wake umekufa. Anaposhika Qur'ani maana yake ni amri zilizotoka katika moyo, fanya jambo fulani. Kwa hiyo kisia hapo, mwizi anayeiba moyo wake umekufa. Kwa nini? Kwa sababu mpaka kitendo cha kuiba ni moyo uliyesema fanye hivi, chukua hiki, chukua hicho. Moyo hauwezi kuchukua, lakini unaamrisha na mwili unatekeleza yale maamrisho ya moyo. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, yani kupitia maneno haya unaweza ukajipima wewe mwenyewe ukajijua uko wapi. Wallahi ndugu zangu, unaweza ukajipima mwenyewe ukajua mimi niko wapi, mimi niko hapa, mimi niko hapa, mimi niko hapa. Kwa hiyo utajua mwenyewe kwamba uko wapi. Wallahu musta'an. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuweke mahala pazuri ambapo tutakuwa tunafanya matendo ya kumridhisha. Na matendo huwezi kufanya kama moyo hautaki, na moyo ndio unatakiwa uamke. Kwa hiyo kufa kwa moyo na kutokufa kwa moyo kunajulikana kwa vitendo vyako au vitendo vya mwenzako unayemuona. Ukimwona mwenzako mvivu kabisa, jua huyu moyo wake ushakufa. Kwa hiyo ni hatari, ukifa katika hiyo hali ni hatari kubwa, waliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, na makusudio ya amalul qalbia, nini tunakusudia kusema matendo ya moyo? Tunakusudia hiya al-a'malu allati yakunu mahalluha alqalb, ni yale matendo tu ambayo mara nyingi mahala pake yanakuwa ni moyoni, yale matendo ya ndani ambayo hayaonekani kwenye viungo, kwa sababu haya tunayoona kwenye viungo ni ishara zinazotolewa moyoni.
Kwa hiyo a'malul qalbiyya, matendo ya kimoyo, tunakusudia yale matendo ya ndani ambayo yasiyoonekana. Wasema wa a'dhamuha al-iman, na jambo la kwanza kabisa kubwa katika matendo ya moyo ni mtu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi yakunu fil qalbi, ambayo imani hiyo inakuwa ndani ya moyo wetu. Kwa kweli ndugu zangu katika imani, utakuta kabisa na utaona kwamba ni jinsi gani tulivyo katika nyoyo zetu. Inawezekana ile imani yenyewe hamna, imani hamna, na huwezi kuwa na imani kama huna elimu. Elimu inapokosekana katika moyo, siku zote unaamini vitu ambavyo ni makosa, unatekeleza vitu ambavyo ni makosa. Kwa hiyo elimu ndio jambo la msingi, ndio jambo la msingi kabisa. Kwa hiyo katika njia za kupata elimu ndio kufuatilia vipindi kama hivi vya television za Kiislamu, kujisomea, kufuatilia page za Kiislamu labda kwenye social medias na kujifunza dini kupitia katika website nyingi na kujisomea, lakini pia kuuliza sana mashehe, kusikiliza darsa, kukaa misikitini na kufuatilia. Lazima elimu ufuatilie, bila kufuatilia huwezi kupata elimu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya yote utayajua kupitia kipindi chetu hiki kinachozungumzia masala ya ahkam katika tafsir al-ushr al-akhir. Kwa hiyo tumefahamu matendo ya moyo. Pia miongoni mwa matendo ya moyo at-tasdiq wal-inqiyad wal-iqrar, ni kusadikisha na kufuata na kukiri. Yote haya ni katika matendo ya moyo. Hadha bilidafati maa ma yaqa'u fi alqalbi alabdi lirabbihi min almahabba. Ukiongeza hayo yaliyotajwa ni pamoja na yale ambayo yamo katika moyo wa mwanadamu kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal khawf na kumwogopa, warajaa na kumtarajia, wal inaba na kunyenyekea, watawakkul na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasabru na kufanya subra, wal yaqini na kuwa na yaqini, wal khushu'i na kunyenyekea, wama ila dhalika na mambo mengine. Yote hayo ndugu zangu katika imani yanatoka katika moyo wa mwanadamu, ni katika matendo ya moyo ya siri ambayo hayajulikani, wewe huwezi kuyajua. Lakini yale yanayojiri nje, ile yote ni ishara na ni ujumbe unaotumwa na moyo wa mtu. Kwa hiyo unaweza kumjua mtu kupitia matendo yake, ni kipi kilichomo katika nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, hiyo ilikuwa ni makusudio kuhusiana na matendo ya moyo. Wa kullu amalin min a'mali alqalbi fa inna dhiddahu maradhun min amradhi alqalbiyya. Haya tuliyotaja miongoni mwa imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na yaqini, kuwa na unyenyekevu, kumtegemea Allah Tabaraka wa Ta'ala, kumwogopa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Haya yote ni matendo mazuri ya moyo. Lakini kinyume cha haya matendo yanaitwa ni maradhi ya moyo. Ina maana kama huna haya tuliyozungumza ambayo ni mahaba, mwanadamu kumpenda Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza katika matendo mazuri ya moyo, mahaba, kumpenda Mwenyezi Mungu, al-khawf, kumwogopa Mwenyezi Mungu, ar-raja, kumtarajia Mwenyezi Mungu, al-inaba, kumtegemea Mwenyezi Mungu, at-tawakkul, kumtegemea Allah, aswabru, kusubiri, al-yaqini wal-khushu'u. Haya kinyume cha haya matendo, kinyume cha haya matendo ni maradhi ya moyo. Ni maradhi ya moyo ndugu zangu katika imani. Na yoyote ambaye kapatwa na maradhi ya moyo, basi moyo wake unakuwa empty, unakuwa hauna kitu. Moyo wake unakuwa hauna lolote, hauna chochote. Na siku zote moyo wa mtu huyo hauwezi ukawa mwema, siku zote atakuwa mbaya tu. Mtakuja kuwa mnalalamika, fulani ni mbaya, ana roho mbaya, mbea, mfitinishaji, sijui na nini. Sio yeye, moyo wake umeshakufa siku nyingi. Wallahi tuna watu wanatembea lakini wameshakufa siku nyingi, wanahesabika ni mauta, wanahesabika ni wafu, lakini wako hai, wanatembea. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zao tena hazifanyi kazi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, fal ikhlasu dhiddu riya. Angalia mfano kama kujionyesha ni moja katika maradhi ya moyo, na kinyume cha kujionyesha ni kuwa na ikhlas. Walyaqinu dhiddu shak, na mtu kuwa na yaqini kinyume chake ni shaka. Mtu akiwa na shaka katika moyo wake, basi ujue mtu huyo ana maradhi. Walmahabbatu dhiddu lbughdhi, na mapenzi ni kinyume cha kuchukiana, na mtu kama ana chuki katika moyo wake, huyo moyo wake umekufa. Wahakadha na mambo mengine. Wa idha ghafalna an islahi qulubina, iwapo kama tutaghafilika kuzitengeneza vizuri nyoyo zetu, kuziimarisha nyoyo zetu, kuzilisha nyoyo zetu. Ndugu zangu katika imani, nyoyo zinatengenezwa, nyoyo zinaimarishwa, nyoyo zinanyoshwa, zile nyoyo zinafufuliwa Kufuliwa nyoyo na kuzinyosha nyoyo ni kuacha yale maovu na kuja katika haki na kutekeleza dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hayo yote tukiacha, tarakamat alaina dhunubi faahlakatiha, tukiacha kunyosha nyoyo zetu, kuzitengeneza nyoyo zetu, madhambi yatapandana juu yetu na mwisho wa siku tutaangamia na kuangamiza nyoyo zetu kabisa. Mtume qala Allah taala, qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda, hakika mja, idha akhtaa, pindi anapokosea, anapofanya dhambi, idha akhtaa khati'atan, anapofanya dhambi moja, asema nukita fi qalbihi, kunawekwa nukta nyeusi katika moyo wake. Fa in huwa nazaa wastaghfara, anapojitoa na kujinasua katika ile dhambi akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suqilat, ile doa lile linaondoka na kusafishwa. Fa in ada, kisha anapozidi yule mtu akafanya dhambi, zidat fiha hatta ta'alu fihi, fahuwa ranun. Kisha anapoendelea kufanya madhambi, yale madoti meusi katika moyo wake yanawekwa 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 mpaka ule moyo unakuwa mweusi kabisa. Kisha yule mtu anakuwa amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, si hivyo bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelaani, amewapa nyoyo nyeusi makafiri kwa yale ambayo waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo mtu anakuwa na moyo mweusi mpaka analaaniwa, waliyadhu billah, au anapigwa muhuri wa ukafiri na uovu mwanadamu katika moyo wake. Na huo, ndugu zangu katika imani, ni mtihani. Kisha zimekuja hadithi nyingi zikielezea masala ya kutengeneza moyo na kunyosha moyo. Ni wajibu kwa kila Muislamu kuzipitia katika vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu chetu hiki. Wal ibadatu alqalbiyya maarifatuha afradhu wa ahamu ala alabd, kuzijua ibada za kimoyo au ibada za kiroho kwa Muislamu ni jambo la muhimu sana na ni jambo la faradhi kwa Muislamu kuzijua. Wa min maarifati amali aljawarih, na pia na kuzijua nyoyo, kuzijua kazi za nyoyo ni moja ya kuzijua kazi za kiwiliwili. Bimaana unapojua matendo ya moyo vile vile utajua matendo ya mwili, ya kimwili. Lanaha al-aslu wal a'malu al-jawarih far'un, kwa sababu kazi za nyoyo au kazi ya moyo ndio asili katika matendo. Alafu matendo yanayofanywa na viungo, hii ni far'i, ni branch, ni tawi tu ambalo kama ni mkono, miguu, macho, kichwa, vyote vinafuata yaliyomo katika moyo wako. Kwa hiyo Muislamu ni wajibu kuyajua hayo matendo ili kuweza kujiweka mahala pazuri ambapo pata kufanya uweze kujua matendo mema ya kufanya ili kuweza kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Kisha anasema na kujua matendo ya moyo matunda yake ni makubwa, kwa sababu unafanya matendo mema ambayo yatakayokufanya uingie peponi. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Mwenyezi Mungu hatizami kunako picha zenu, sura zenu, image zenu zikoje, mnavyoonekana, mionekano yenu, umevaa kofia Mombasa, umevaa kanzu, umevaa nini, umevaa vilemba, umevaa sijui nini. Mungu haangalii huko. Mungu haangalii kunako image zenu mnazoonekana nazo. Asema wa amwalakum, wala mali zenu mnazomiliki, Mungu haangalii. Walakin, lakini yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu, wa a'malikum, na matendo yenu, ibada zenu. Kwanza kabisa naangalia moyo, umefanya ibada hiyo kwa lengo gani? Alafu kisha ndo anaangalia ile ibada uliyoifanya, umeifanya katika misingi gani? Umeifanya kama alivyoiamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, au umejitengenezea tu hata kama nia yako ni nzuri. Kwa hiyo hii hadithi inatuonyesha kwamba ni hadithi sahihi, amepokea Imam Muslim. Inatuonyesha kwamba unaweza ukawa na nia njema, alafu ile nia njema ikazalisha ibada ambayo sio mashruu, ibada ambayo haijafundishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo ibada ile ikawa imepigwa X. Lakini vile vile unaweza ukafanya ibada ambayo ni mashruu, imeangaliwa, imefundishwa na Mwenyezi Mungu na ikafundishwa na mtume wake, lakini katika moyo ikawa ile ibada haina ikhlas, ikapigwa X. Kwa hiyo ni mambo mawili yanapaswa kwenda pamoja. Jambo la kwanza, yani ibada ile uwe na ikhlas katika moyo, uifanye kwa kutaka thawabu kwa Mwenyezi Mungu, alafu baada ya hapo utakapokuja kuifanya ile ibada Iwe inafanywa kama alivyoelimisha na kufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi adhim ambayo imekuja kuonyesha msingi wa matendo yetu kwamba ni katika moyo, pale aliposema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii mionekano yenu wala mapesa yenu mliokuwa nayo, lakini anachokiangalia kwanza ni moyo. Umefanya ibada ukiwa na nia gani? Umefanya ibada kwa lengo gani? Alafu hapa akamalizia wa a'malikum, na matendo yenu. Matendo yenu kwamba mmeyafanya yanaafikiana na sheria, yanaafikiana na alivyofundisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, au mmetengeneza tu wenyewe tu ibada mkajitengenezea hata kama mna nia njema. Kwa hiyo ni mambo mawili yanapaswa kwenda pamoja, uwe na nia njema alafu ufanye yaliyothibiti, na ukifanya yaliyothibiti ukiwa na nia mbaya, matendo yako pia nayo yanakuwa yamepomoka na kuharibika. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na kipengele hiki kinachozungumzia a'malul qalb, matendo ya moyo, ni kwamba falqalbu huwa mahalul amal, moyo ndio sehemu ya ibada, ndio sehemu ya kazi. Watadabbur, na kuzingatia, watafakkur, na kufikiri na kufikiria yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza na kuyaweka baina ya wanadamu ili waweze kuyatekeleza. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana tafadhul baina nnasi inda Allahi, na kufuatia moyo ndio kukawa kuna tofauti baina ya watu katika ubora. Yani watu wanatofautiana katika ubora, na tofauti zao ni kwa sababu ya nyoyo zao. Kuna mtu anafanya kazi lakini ibada yake ikawa haina ikhlas au ina ikhlas kidogo au na nini. Kwa hiyo watu wakawa kunapatikana tofauti wa watu na ibada za watu kwa sababu hiyo. Inda Allah bihasbi ma waqara fil qalbi, kutokana na yale ambayo yaliyomo katika nyoyo zao, min imani wa yaqinin, kutokana na imani na yaqini, wa ikhlas na ikhlas, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Qala al-Hasan al-Basri, amesema al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah, wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, ma sabaqakum Abu Bakar, hakuwatangulieni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, biswalatin, kwa swala, wala saumin, wala saumun, wa innama sabaqakum, na hakika kilichomfanya awe ni bora kulikoni maswahaba wote, awatangulie kulikoni maswahaba wote, kilichomfanya Abu Bakar awe bora kulikoni hayo ni kwa sababu waqara fi qalbihi min al-imani, ni kwa yale yaliyothibiti na kukaa na kukita ndani ya moyo wake kutokana na imani thabiti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Abu Bakar Siddiq alikuwa anaswali kama tunavyoswali sisi, alikuwa anafunga kama tunavyofunga sisi, alikuwa anaenda Maka kuhiji kama tunavyokwenda sisi. Lakini Hasan al-Basri anasema hakuwatangulia Abu Bakar Siddiq kwa lolote isipokuwa kilichomfanya awatangulie yeye na awe bora ni kwa sababu ya imani thabit madhubuti iliyomo katika moyo wake. Allahu akbar. Maneno ya Hasan al-Basri, maneno makubwa mazito kabisa ambayo kiukweli tunapaswa kuyazingatia na kuweza kuyaweka katika mizani na kuyaweka katika moyo wetu, katika nyoyo zetu, ili tuweze kujipimia kwamba sisi tuko wapi. Kisha ndugu zangu katika imani, wa a'malul qulubi tafdhulu a'malul jawarihi min wujuhi. Tofauti ya matendo ya viungo na matendo ya moyo. Matendo ya moyo yana ubora mkubwa, ni bora zaidi kulikoni matendo ya viungo kwa sababu nyingi sana. Kwa hiyo hapa tunataka tujifunze kwa ufupi sababu zilizofanya matendo ya moyo yawe ni bora kulikoni matendo ya viungo. Jambo la kwanza ni kwamba anna ikhtilalu ibadati alqalbi qad yahdimu ibadatu aljawarih, ni kwamba ibada ya moyoni kuharibika kwake au kutetereka kwake au kupatwa shida katika ibada ya moyo kunaweza kukaharibu ibada ya viungo. Bi maana kwamba nia ikiwa mbaya na ibada ya viungo yote inaharibika. Kwa hiyo ndio maana ikawa ibada ya viungo ni muhimu, ibada ya moyo ni muhimu sana kulikoni ibada ya jawarih ambavyo tunaviona viungo. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka lakini moyo wako angalia ukawa una riaa, kwa hiyo ile sadaka ikawa imeharibika. Sadaka imetolewa na viungo lakini nia iko katika moyo. Kwa hiyo kuharibika kwa moyo kunaweza kukaharibu ibada za viungo vyote. Bila shaka hapo umenipata vizuri inshallah. Jambo la pili ambalo limefanya ibada ya moyo iwe bora kuliko ibada ya viungo, anna a'malul qalbi fihi hiya al-asas, kwa sababu matendo ya moyoni ndiyo msingi, ndiyo foundation.
Na wewe huwezi kujenga nyumba bila kuweka msingi. Fama waqa'a min lafdhin au haraka bighairi qasdi alqalbi fala muakhadhatan alaiha, yale yaliyotokea miongoni mwa kauli na nini bila kukusudia moyo, basi hayo hayaathiri ibada yoyote ya moyo. Yaani ukiwa na nia yako thabiti, nia yako madhubuti, ukafanya ibada, ukatekeleza mambo yako, kukapatikana chochote katika matatizo ya ile ibada, yale matatizo hayawezi kuharibu ibada yako kabisa. Mfano, umetoa sadaka alafu watu wakazungumza sana, magazeti yakaandika na nini, lakini wewe moyo wako ukawa ni madhubuti kwamba mimi nimefanya ile ibada kwa ajili ya Allah, basi yale maneno yote, vile vitendo vyote haviwezi kuharibu hayo matendo. Kwa nini? Kwa sababu matendo ya moyo ni msingi wa matendo yote ya viungo. Sababu ya tatu annaha sababu maratib al-aliya. Anasema annaha sababu al-maratib al-aliya fil janna, bimaana kwamba matendo ya moyo ni sababu ya kupata sehemu ya juu, daraja ya juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namba 4, miongoni mwa sababu zinazofanya matendo ya moyo yawe bora kulikoni matendo ya viungo ni kwamba annaha ashaqu wa as'abu min a'mali aljawarih, matendo ya moyo ni yana uzito, yana ugumu, yana ugumu kulikoni matendo ya moyo. Yaqulu Ibn al-Munkadir, anasema Ibn al-Munkadir rahimahullah, asema kabadat nafsi 40 sana hatta istaqamat li, asema niliminyana na nafsi yangu kuiweka iwe imestakiri na iwe imekaa katika mstari ulionyoka kwa muda wa miaka 47, kwa muda wa miaka 40 mpaka ikawa imenyoka. Kwa hiyo kuilazimisha nafsi ikasimama katika haki, ikasimama katika ukweli, ikasimama katika ibada sio jambo dogo. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya watu ni mashekhe wakubwa, ni viongozi wakubwa wa Waislamu, lakini wanaingia wako katika batil. Kwa nini? Nafsi zao haziwezi zikaje katika mstari ulio sawa. Kulingana na nini? Kwa sababu kuna kazi kupigana na nafsi, kupigana na nafsi, kama anavyosema huyu mwanachuoni al-Alama Ibn al-Munkadir kwamba nimeminyana na nafsi yangu kwa muda wa miaka 40 mpaka ikanyoka. Sababu ya tano miongoni mwa sababu zimefanya imani matendo ya moyo ya bora kulikoni matendo ya viungo, annaha ajmalu atharan, kwa sababu matendo ya moyo yanaleta athari kubwa. Sababu ya sita, annaha a'dhamu ajran, kwa sababu matendo ya moyo yana malipo makubwa. Sababu ya saba, annaha muharrikatu liljawarih, matendo ya moyo ndiyo yanayotikisa na kuleta harakati na uchangamfu na utendaji na utekelezaji wa matendo ya viungo. Lakini sababu ya nane, annaha tuadham ajra ibada, kwa sababu matendo ya moyo ndio yanayofanya malipo yanayofanywa na moyo yawe na malipo ya vitendo vya moyo yawe na malipo makubwa kwa sababu ya ibada ya moyo. Sababu ya tisa, annaha qad tuawid an ibadati aljawarih, ni kwamba matendo ya moyo yanaweza yakawa ni nafasi na ni sehemu ya ibada za viungo. Lakini pia ibada ya moyo ni bora. Hii namba 10, anna ajraha laysa lahu haddun, kwa sababu malipo ya matendo ya moyo hayana kiwango maalumu, yani ni mengi, kama vile malipo ya subira, mtu kufanya subra analipwa sana, kwa hiyo malipo hayo ni mengi sana. Sababu nyingine ya 11 ambayo iliyofanya matendo ya moyo yawe ni bora kuliko ni matendo ya viungo, anna ajraha yastamiru maa tawaquf aljawari, kwamba malipo ya matendo ya moyo yanaendelea kuja, yanaendelea kushuka hata kama viungo vitamalizika au vitamaliza kazi yake, lakini bado ile ibada ndani ya moyo inaendelea. Sababu nyingine ya 11, annaha takunu qabla amali aljawarihi wa maaha, ni kwamba matendo ya moyo yanakuwa pamoja, yanaenda sambamba na matendo ya viungo, lakini wakati mwingine matendo ya moyo yanatangulia, yani unatangulia kuweka nia kabla ya kutekeleza ibada hiyo kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ndio ambayo nimependa tujifunze, na tumejifunza mambo mengi, faida ya moyo na vitendo vya moyo, lakini pia kwa nini matendo ya moyo ni bora kulikoni matendo ya viungo. Tuishie hapa wapenzi watazamaji, tukutane tena katika kipindi kingine kinachokuja, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyokuja. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.